Bwana ameifanya ili tuweze kufurahi na kushangilia kwayo. Kwa hivyo ni wajibu wangu kwamba pamoja nanyi tuweze kujumuika katika ibada ya leo. Ama kweli ni mgeni kabisa katika sehemu hii. Ni wangapi kando na mhubiri ambaye ametoka jukwani, ni wangapi wamewahi niona? Asante sana kwa wale ambao mmewahi niona kwa njia moja ama nyingine. Aidhuru, nitajieleza. Lakini kabla ya hiyo, nataka kwanza kupiga marufuku kitu ambacho ndugu yangu amekisema hapa. Nakipiga marufuku kwa hili kanisa na makanisa yote mtakayehudhuria. Swala la kuuliza ni wangapi wanaomkaribisha mnenaji ama mhubiri ama mchungaji, nimelipiga marufuku kwa kanisa hili na makanisa yote ya Kiadventista. Haleluya. Nimesema nimepiga marufuku. Kwa Kikisii kupiga marufuku inaitwa nini? Hivyo hivyo venye mmesema. Nimekataa katakata kwa sababu sasa mimi ni chombo. Utumie ile redio ya simu, utumie ile redio ya kufuruta aerial, utumie redio ya waufa ama utumie redio ya Sony ile kubwa. Ikianza kusema taarifa, mwenye anasikia kale kadogo itaongea ingine, itaongea kitu kimoja, na mtangazaji ni nani? Kwa hivyo mimi ni chombo tu, mwingine ni chombo tu, ila mwenye ananena kati kati yetu, ikiwa mimi pia ni msikilizaji, ni Mungu. So ukisema mnanikaribisha, mimi ni kama ule punda alibeba Yesu na akawekewa nguo akanya. Wangeuliza ni wangapi wanakaribisha hii punda, hata sikuuliza, watu walitandika nguo wakaweka vitu ikaliwe kanyagwa na punda, si kwa sababu walipenda punda. Haleluya! Walipenda nani? Mwenye alikuwa juu ya nani? Ni wangapi sasa? Itakuwa ikiulizwa vipi? Ni wangapi wako tayari kwa neno? Hapo sasa inayebebwa na nani? Na mnenaji. So mimi tu nabeba, Yesu ako mgongo ndiye ananena nanyi. Wangapi wako karibu tayari kwa neno? Asante. Tuombe. Mtakatifu Baba yetu aliye mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, ni wakati wa wewe kunena nasi tangia sasa mpaka tamati. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Kwa nini nimeomba? Ni kwa sababu title na introduction yangu yote ni part of mahubiri ya siku hii ya leo. Mahubiri yetu ni mapema ndio best. Ambia jirani yako mapema ndio best.
Better than the rest.
Vijana, mapema ndio.
Mapema ndio best.
Wamama na wazee, mapema ndio. Watoto mapema ndio. Wow. Natumai mumeona majina yangu ni Jonah Waitage kutoka katika kanisa la GK Main Prison Kericho. Mimi ni mshiriki wa pale, native ama mwenyeji wa Bomet County, Bomet East Sub County. Mnaita kwa lugha yenu Mosigisi. Hapo sasa. Mimi ni mume wa mke mmoja mrembo tu sana. So kwa wale vijana ambao mlikuwa mnaotea, kuna kakijana kamekuja hapa, nitakafuata fuata. Shame on. It's not you, me, just tell yourself me, shame on. Kwa wale wazazi ambao mnafikiria kwamba mimi ni kijana, mimi si kijana, nimeoa. Ni mke mmoja wa jinsia ya kike. Isema kabisa wazee, mnapojiintroduce mseme tu mke. Sema wa jinsia ya kike. Kike anaitwaje kwa Kiingereza, kwa Kisii? Omokungu. Sio mwanaume mwenzangu ndio nimeoa. Niko na watoto wakifuatana hivyo. Si mnaona ni family kubwa? Niko na mrembo moja tu na nimetembea na binti yangu ndio huyu. Binti yangu simama usalimia kanisa. Yes, I have my daughter here. Msiangalie nyuma yako, hapa mbele. Namweka karibu na mimi.
Happy day.
Very good. Wazazi, kwa nini naweka introduction part of mahubiri? Mapema ndio. Anza kuambia msichana wako, wazee mko wapi? Wazee wote wenye wameoa kwa hii room, weka mkono juu. Wazee, weka mkono juu kama wewe ni mwanaume umeoa, hata kama umeoa jana, weka mkono juu. Wamama Iweza weka juu, usikae kama mama. Wanaume weka mkono juu kama mwanaume. Wamama ambia wazee mapema ndio best. Kwa nini mmeambiwa hivyo? Anza kuambia msichana yako unampenda. Ama ni aje kina mama? Hawanyang'anyi. Ni vizuri mwambie msichana wako wewe kama sauti ya bass, umwambie my daughter, nakupenda, I love you. Kwa nini? Akienda aambiwe na wale wa jamaa wa boda boda, aambiwe I love you, amezoea kuambiwa tena na yenye iko na bass. Haleluya. Lakini msimwambie, anaenda anapelekwa hapa hivi, mnaenda town pale Magena, anaambiwa tu umeng'ara. Na wewe ukiwahi mwambia wako ameng'ara, anasema really? Alafu anaweka macho dim. Alafu naambia aki uko mrembo na kupenda. Anaenda ananunuliwa kangumu ya 10 bob. Story umuoni mama, na umemtuma kisiagi, umemtuma kununua vitu town, harudi.
Ilikula.
Anaenda aki wazee, anza mapema ndio best.
Walikula.
So fungu letu kuu ni kitabu cha Mambo ya Nyakati sura yake ya 34 aya ya kwanza mpaka 2. Mchungaji aliuliza wangapi wako na Biblia? Kwa leo tu starehe. Starehe tu, wacha kushughulika. Andika hilo fungu, utalifuatilia kwako. Wacha nikusomee. Second Chronicles kwa Kiingereza, Second Chronicles chapter 34 verse number 1 mpaka 2. Tutakaa kwa hilo kitabu tu, hataenda mbali sana. Inasema Yosia alikuwa na umri wa miaka 8 alipoanza kutawala, akatawala miaka 31 huko Yerusalemu. Akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana, akaziendea njia za Daudi baba yake, asigeuke mkono wa kuume wala wa kushoto. Mapema ndio kijana huyu jina lake Yosia, tunaona ya kwamba yeye alianza mapema. Ni vizuri pia kuamka. Nashangaa sana nilipofika kanisani tulikuwa na elder ambayo tulikuja nao na washiriki wachache, wanakwaya wachache sana, wanakwaya. Kufika kanisani mapema ndio best. Youth and ambassadors, kufika kanisani mapema ndio best. Unaposoma katika kitabu cha Mwanzo 28 aya yake ya 18, Yakobo akaondoka saa ngapi? Saa 3 asubuhi, si ndio? Akaondoka asubuhi na mapema, akatoa jiwe alilokuwa ameweka chini ya kichwa chake, akasimamisha kama nani? Nguzo. Kisha akamimina mafuta juu yake. Yaani Yakobo anaamka mapema sana aende ibada, na we bado unalala. Point of information, mtumishi ametoka hapa kuongea kwamba usilale. No successful person ever wake up after 5 a.m. Nisikie vizuri sana na usinione kama mimi ni mtu hivi hivi. Nimesema hakuna mtu aliyefaulu maishani aliyeamka baada ya saa 11 asubuhi. Wote waliamka kabla ya saa 11. Na wamama, funzeni wasichana wenu waamke mapema. Shida ni kwamba hata wewe uamki mapema. Lakini Biblia inaniambia katika kitabu cha Mithali sura ya 30 ukianzia aya ya 10, mwanamke mwema ni nani awezaye kumuona? Character number 1, huamka mapema kabla ya jua. Wamama wenye uliamka kabla hujaona jua limechomoza, mkono juu. Wachana naye, usiweke, watoto watakuona. Watoto, kama unakusudia kuolewa, msichana unakusudia kuolewa na we ni wife material na unaamka saa 12, jipange mapema ndio best. Unaposoma pia katika kitabu cha Marko 1:35, Yesu tunayemwenzi, Yesu tunayemfuata, aliamka alfajiri na mapema sana, akaondoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaenda kuomba. Ni vizuri sana uanze kuamka mapema, uende kwenye ibada mapema ndio best. Amka mapema, wacha kulala, usingizi haishi. Kitu kimoja tunapenda kama Waafrika ni kulala na kupiga story. Tukiondoa hizo vitu mbili, kulala na kupigia watu story, Tutakaa tuwe tumecharagarika, tutakuwa tumepata fedha. Na unapata mtu tu kabisa, kijana mzima na umri wake meno 32, unaamka saa 3 ukunywe chai, uende pale center, uende usimame kando ya barabara, ama mketi na jamaa unapiga ni aje tena mtu ana story, yani anataka tu ma story, unapata mambo yani silete story hiyo tu ndio umeniletea. By the way sina, uliza msichana wangu hiyo mambo ya kuambiwa kijijini kule nyumbani ati mambo story. Tena mtu anakupigia, mtu mzima anakupigia simu alafu anakuuliza niambie. Hiyo tu ndio ulikuwa unanipigia simu niambie. So if you take my number alafu unanipigia simu kesho, alafu badala uniambie kenye ulikuwa unaniambia, sema, nakata saa hizo. Niseme nini? Kama uko na agenda, hauna agenda ukinipigia, waachana naye. Mapema ndio best. Jipange. Kama mitume wa zamani kina Yakobo walijipanga mapema. Yesu mwenyewe alijipanga mapema. Kwa nini Jonah asijipange mapema? Juzi mahali ninafanya kazi, sitawaambia saa hizi ni wapi, baadaye. Imagine wenzangu wanapoamka wananiuliza, kwani ulienda saa ngapi? Naamka mapema, nianze na devotion yangu, niende exercise kidogo. Ndio wazee mnaniangalia kana kwamba niko wajuzi. Nimebakisha miaka michache sana niingie 50. Mama usiniangalie. Nimebakisha miaka michache niingie ngapi? Lakini saa hii tukishindana na hawa youth, uambie wasimame, wataanza kuambia wamechoka. Utaona wanaweka miguu hivi, alafu ana support. Na ni kijana ambaye hata hajafika 25. Shame on you. Mapema ndio best. Turudi kwenye aya yetu katika kitabu cha 34 aya ya kwanza, Mambo ya Nyakati wa Pili. Kijana anayeitwa jina lake Yosia alianza kutawala akiwa na miaka 8. Miaka 8 ni nani? Kina kijana wa miaka 8 hapo ninamuona. Imagine nchi ya wazee, nchi ya wamama, watu wamezeeka, wako na mvi. Kijana alianza kutawala akiwa na miaka 8 na akatawala, akafanya mema machoni pa Bwana, akatawala Jerusalem. Kijana alijipanga mapema, akaanza mapema kufanya miradi yake na kazi zake zote, akajipanga mapema, si kama baba yake. Baba yake ni nani? Unapoangalia Mfalme Yosia ambaye ndiye alikuwa tunamuongelea, alianza kutawala akiwa na miaka ngapi? 8. Na baba yake Amoni mfalme, yeye alitawala akiwa na miaka 22. Babu yake Manase mfalme alitawala akiwa miaka 12. Na kuna saa hii mzee kabisa, hujawahi tawala chochote, hata nyumba yako hujawahi tawala. Mama, tufanye nini? Asifundishi family life, lakini kula hiyo. Mama, ningejua Kikisii ningeuliza. Gaki, tuende shamba ama tusiende? Anakuambia twende. Ah, we mzee, unaendaje haraka? Pole mama. Yaani wewe ndio kubebwa tu na kubebwa. Hujawahi jitawala hata wewe mwenyewe na hujawahi tawala nyumba yako. Ni vizuri kupanga nyumba yako na utawale mapema. Kuna vijana hawajawahi tawala hisia zake. Unaongozwa na appetite. Mahali tumbo inaelekea ndio unaenda. Tawala hisia zako, tawala emotions, tawala kila kitu. Ni vizuri kuanza kutawala mambo yako. Kwanza, tawala akili yako. Mbili, tawala mwili wako. Tatu, tawala wale walio karibu na wewe, including utawale mpaka wanyama wenye wako kwako. Nimesema utawale mpaka ng'ombe, utawale mpaka mbuzi, hata umbwa. Kuna wengine hata ukiambia umbwa nje toka, anakuangalia na amelala kwa nyumba hivi. Mwingine paka anakuja paka anapanda juu ya meza na huwezi mtawala. Mwingine watoto wanazunguka. Nilifika asubuhi kuna mtoto anataka kushika mawaya anaenda hapa hivi, nikamwangalia nikasema nitanyamaza nione mzazi wake. Hajawahi tawala mtoto. Kuna watoto sasa ninapoongea hivi wamekusumbua, umewapatia simu, wanacheza simu. Si tunaongea hapo mahubiri, wanacheza na simu. Hujawahi tawala mtoto. Ati wacha tu, haki nikimnyima atalia. Wewe jitawale kwanza.
Halo, Bwana Yesu asifiwe. Mapema ndio best. Anza kutawala hawa watoto, wakanyagie chini. Mimi hata nikiwa hapa huwa nikienda kanisani pale nyumbani naendaga na kiboko yangu ninaiweka hapa kama hii Biblia. Nikishaiweka hapa inanyamaza, watoto wananiangalia hivi. Mtoto akitaka kuenda nje anakuja, naweka kipaza sauti chini, namsikiza, namwambia kimbia na urudi. Akicheza kidogo, kazi tu ni kufanya hivi, anajua dadi amesema nini. Time for sitting down, keti chini usikilize. Mpaka wale wa majirani kanisani nyumbani wanajua nikionekana ninapokuja mbele ninakuja na kiboko na Biblia, na saa zingine naweka kando Biblia, naambia kuja, hakuna wa kutoka nje kama wale, na tena ni wakubwa. Hiyo umeona wale wanatoka nje, inamaanisha mzazi wake hajaanza utawala na amechelewa. Mapema ndio best. Alimtafuta Mungu maishani mwake, Mfalme Yosia akamtafuta Mungu mapema. Ni vizuri kufundisha watoto mapema kumtafuta Mungu, ili anapoenda shuleni, anapotoka nje anaweza jitetea. Nimekaa sehemu za pwani takriban miaka 15 na nimekaa nikiangalia kuna wenzetu Waislamu, mtoto mdogo kama wale tulikuwa tunaombea hapa, saa hizi angeshikwa sikio la kulia afinywe, aambiwe sema Allahu Akbar, aseme Allahu Akbar. Hata kabla hajaanza kutamka mama baba, ameanza kutamka Mungu wake. Sisi tunangoja mpaka akuwe mkubwa ati sasa ndio mpeleke sijui kindergarten, baby class, sijui unangojea nini? Utachelewa. Mapema ndio best. Anza kumfanya mtoto atafute Mungu mapema, akafanya marekebisho, akafanya changes. Ni vizuri hata wewe ufanye marekebisho siku hii ya leo. Alafu jambo lingine nataka uweze kujua hivi, ni vizuri kutawala mapema. Kutawala nini? Anza namba ya kwanza, kutawala hisia zako, your emotions. Tawala hisia zako. Kuna mahali nimeenda kanisani, mtu hajawahi jitawala mapema, mpaka amekomaa kanisani, ni elder, amekuja na gari. Mgeni mwingine anapo reverse, kwa bahati tu akaguza side mirror, kila kitu kilisimama kanisani, watu wakimbie kusolve. Unaniguza na nini? Kafinda, unaniguza na kafinda. Unajua gari V8 ni pesa ngapi? Kafinda, kafinda hata kaezi nunua tairi. Hii ni gari ya kuombaomba ya mtumba unaniletea. Hey, elder. Wacha elder isi kwanza kwanza. Jamaa akalalamika, anapigana. Juu ya nini peke yake? Hisia. Ni vizuri kutawala hisia zako. Ni kutawala hisia nini? Mapema. Soma kitabu cha Zaburi 19 aya yake ya 14. Ni vizuri kutawala hisia zako. Utasoma andika, utasoma kwa wakati wako. Kuna jamaa asubuhi ameamka kule nyumbani. Anaamka asubuhi, alafu anaanza kuimba ewe skuli ya saba. Anashika Biblia na lesoni, anaelekea wapi? Kanisani. Anawahi asichelewe. Yeye ni elder on duty, kwa hivyo lazima afike kanisani mapema. Anapotaka kuvuka gate hivi kuangalia shamba lake, na unajua sisi ni wakulima wa mahindi eh? Kuangalia shamba lake limevamiwa na nani? Na ng'ombe za jirani wake ambaye hajaokoka. Alipoona zimevamiwa, unajua naongea juu ya nini? Kutawala hisia zako. Ni vizuri kutawala hisia zako mapema. Hasira isikutawale. Jamaa akaangalia hivi, hey, akapatwa na hasira ambaye hajaitawala. Akaita jirani. Jirani! Unajua kuna kuita mara mbili. Sikia ya kwanza. Ah, jirani. Jirani. Hiyo ni ya kwanza. Sikia ya pili. Jirani, jirani, hebu toka. Ukisikia hivyo kama wewe utafanya nini? Hiyo ya pili.
Freeze.
Jamaa alitoka tu kwa mlango hivi kuangalia ni mwenzake anamuita kwa fence, across the fence. Na kuangalia kwa compound hivi akaona haoni ng'ombe hata ngapi. Akajua ilibomoa ua na iko kwa shamba yake. Akajua imeuma.
Kimeuma.
Alianza tu kwa kutamka kitu ya kwanza, pole, na kujipanga. Unajua unasema pole na hauendi mahali huko, unajipanga. Jirani akamwambia, Njoo, umejifanya wewe ni criminal, ngoja utaniona. Akaweka bagi yake ya Biblia na lesoni na nyimbo za Kristo ikiwa na bahasha na sadaka, akasema ngoja niweke Yesu kwanza. Kumbe Yesu wenu anabebako kwa bag, si hapa, si ni huko kwetu eh? Akasema ngoja niweke Yesu wapi? Kando, tuonane. Ukisikia tuonane, kwetu kuna msemo wa Kikale unaosema miguu yangu nimekula nini ambaye sikukulisha, niokoe haraka. Jamaa hakuna kupita gate, maana ule mwingine ameanza kuzunguka. Alipoona tu mwenzake jirani ameruka, akaingia compound. Yesu ameachwa kando, akajua kumeumana. Yeye naye akasema mguu nipo, akakimbia akaruka fence pande hii, jirani akamfuata. Mwadventista wa Sabato, na kaza mwendo mbinguni. Leo anaimba na kaza mwendo jehanamu. Hakuna kukaza mwendo mbinguni, ningoje tumalizane. Yesu aningoje kwanza tuje kwenda Sabato baadaye. Jamaa amepandisha hasira, hakuna kutawala hasira, akamfuata hata karuka fence. Rafiki kumwangalia vile anakuja, akajua kumeumana. Hata hajajua ni nini ako naye mkononi, akaamua mguu niponye, akaruka fence nyingine, akakanyaga barabara pande hiyo ya pili, akakimbia ile tunaita kufa na kupona. Nashukuru Mungu alituwekea vitu vinaitwa adrenaline. Ikichemka kiasi hivi unakimbia, na hata kama wewe ni mnono na upate dirisha kama hii, utaingia bila kujua. Ukiulizwa uliingilia wapi, unasema hiyo dirisha, unaambiwa uongo. Kuna vitu Mungu ametufanyia za miujiza. Jamaa mzee alikimbia, koti unaionea mbali, mguu uko chini, iko karibu kuguza kisogo. Mzee anakimbia, anakata mbio. Mwadventista wa Sabato na nekta yake nyuma, mzee wa kanisa on duty anakuja mbio kumfuatilia, hajatawala hisia zake, anamkazania angalau ampatie madondi kadhaa ndiye akuje aongoze ibada siku hiyo. Mzee alikimbia. Si mnaona hii foundation yenu, kuna wakati barabara inachimbwa pia, kama imeenda imeteremka hivi inachimbwa inatokea ukuta. Mzee alikimbia akavuka barabara ya lami, akaona yani alipoenda huko ni ukuta, yani amefika mwisho. Alikimbia tu akarusha ukuta, akaegemea, akasema, "Woi, Yesu mwenye aliachwa niokoe." Mwenye aliachwa na nani? Akasema, Yesu mwenye aliachwa nifanyie nini? Unafikiria huyu Yesu ni mjinga? Si ulimwacha, si ataenda kwa mwenye anahitaji yeye. Jamaa naye anakuja mbio, akaona nitamalizia hapa lami ni ru. Anapokuja kuvuka pia barabara, hakuona kushoto wala kulia, alimfuata mwenzake. Yule ameita Yesu, ameshikilia kwa ukuta, ngoja tu amalizwe. Alisikia tu pip, akasikia screech. Hiyo ni gari imekanyaga emergency, na akasikia pa, akasikia magoti imeisha. Kuangalia nyuma, jamaa anapepea huko juu, damu pande hii na pande hii, chini. Mzee akaishia hapo. Tawala hisia zako mapema ndio best. Wacha hasira, mpatie Yesu hasira hizo aweze kutawala mapema. Pia uweze kujitawala kifedha mapema. Uzuri shule mlifungiwa mapema mwezi wa ngapi? 11 ama 10. Hiyo muda yote umekuwa na mwanafunzi wa darasa la ngapi? La 7, la 8. Ukapatiwa mtihani mapema mwezi wa 11. Ujipange. Wewe utaenda na misimu ukitembea, unafika Kisii, unafika Keroka, unafika Nakuru, unatembea. Januari unaanza kusema naomba wazee mnifanyie mchango, muitishe watu wakuja anisaidie. Ulikuwa wapi? Mapema ndio kwanza kujipanga. Umezaa mtoto anakuwa saizi hii, unamwona akikuja, hata huwezi panda miti ukauza akiwa mzee, hata ama akiwa anaenda chuo kikuu. Unakaa unamwona mtoto anakuja, hujipangi, hufanyi miradi, alafu unaanza kuja kutuambia ninaomba mnichangie. Alafu kesho tunakataa kuja, maana ulikataa kujipanga. Tunakuja tunasema kwani hakuwa anajua mtoto ataenda shule? Hiyo kanisa nimewaachia, hiyo kanisa nimewaachia, sitakuja tena, mlikataa kuja mchango. Mapema ndio ukipata pesa kama kijana, wacha kukimbilia loan.
Halo, wacha kukimbilia loan. Loan yenye ungechukua ukate 5,000 5,000 kila mwezi, weka 5,000 kila mwezi. Kwa hiyo miaka yenye ungekatwa kwa nini unataka vitu ya mbele? Alafu kesho loan umechukua, uliza wazee wenu wamechukua maloan, wamesumbuliwa Kenya Women, wamechukuliwa finances. Alafu unachukua loan uende ununue smartphone ati ya macho tatu. Ushindwe kabisa. Kama sikia wazazi, kama ni lazima uchukue loan, chukua loan ya kuongezea mradi, si ya kuanzisha. Mumenipata vizuri? Mapema ndio best. Anza kupanga mradi, tafuta pesa saa hizi, anza mradi. Unapoenda kuwatafuta loan ni kuja kufanya kitu kinaitwa top up. Kenye kimewahi pick, kenye kimeanza kuamka. Kama we ni mfugaji, fuga mapema. Tafuta kuku, fuga mapema. Ikifika muda mwingine unaanza kuuza mayai. Wacha kukimbia kununua tu mayai. Wale mnaofanya kazi, unaenda unanunua mayai ya wengine, na yako lini utaproduce? Unaposoma kitabu cha Mithali sura yake ya 16 aya ya 3 na aya hizo zingine. Pia unapofanya kazi, anza mapema kuinvest. Nikisema invest mapema namaanisha nini? Anza vitu vyenye vinakuletea pesa. Nionyesheni tajiri mmoja hapa area hii yenu ya Kisii na ama Kisii nzima, nionyesheni mtu mmoja tu ambaye ametajirika kwa kutegemea mshahara peke yake. Yupo? Hakuna. So jipange mapema, tafuta miradi mingi mingi ya kukuletea pesa. Hakuna kitu kinaitwa hakuna pesa Kenya. Wewe ndio hauna pesa. Hakuna kitu kinaitwa hakuna pesa. Kuna mtu saa hii akiland hapa utashangaa vile atapata pesa, maana anajua kujipanga mapema. Mapema ndio best. Na kama wewe ni mfugaji wa ng'ombe, usiuze maziwa umechanganya na maji. Separate yote mbili, iwe ni biashara mbili. Saa hii tutakuwa na mkutano hapa. Nimesikia vijana sijui mia 300 nini. Sawa, wakuja na hiyo 300. Kuna vijana wanakuja na hii mkutano, wako sawa kikwao, wamepewa pesa na wazazi wao. Wewe unawaambia wakuja walipe 300, washalipa 300. Unapata hata mwingine anaweza kuwa na 3,000 na anakuja hii mkutano. Wewe mwenye unasema hakuna biashara, kuja hapa, kuja saa 4, kuja na ma-t-shirt umeprint Youth Congress. Watanunua ama hawatanunua? Hiyo pesa iko wapi? Ziko kwao. Mapema ndio pesa. Fanya investment. Kuja na notebooks. Enda ambia tu mwenye duka, nahitaji notebooks zile zinakaa mzuri na kalamu zinakaa mzuri. Kuja nazo. Mwambie notebook. Na ukae pale kwa mlango, uweke kwa meza na utaandika kwa kitambaa yako. Acha kutegemea kanisa. Mtu akikuja unaambia notebook. Mwingine anasema aya, na nilisahau yangu, ananunua na anaingia. Hiyo si ni pesa? Kujipanga mapema ndio pesa. Jambo lingine, nisisahau mithali nyingine hapo. Kabla ya kujenga nyumba, usiwahi chukua loan ujenge nyumba. Vijana mnisikie vizuri sana. Mapema ndio best. Anza business. Badala ya kununua smartphone, tumia kabambe, anza business mapema. Alafu hiyo business ikujengee nyumba. Mimi nilifanya makosa. Nilipoajiriwa ya kwanza, nilichukua loan, nikaenda nikajenga nyumba. Nikapatana na aya hiyo ya Mithali 24, 25 na 27. Nikajua ya kwamba lazima kwanza uendeleshe business, hiyo business ikujengee nyumba. Imagine unaweka 800,000 kwa kitu kama hapo, alafu ulali. Alafu utakula hiyo nyumba ama utakuwa uking'oa mabati. Mapema ndio best, jipange tena. Jipange kuoa na ujipange kimaisha. Tuache vijana ambao tunaambia mbona umezeeka sana, mbona uoi, mbona uolewi? Alafu msichana unafika 35 unasema mimi sitaki kusettle mwanaume, alafu unatutingizia. Mimi siwezi olewa na wanaume, wanasumbua. Alafu ukifika 35, aki wachungaji mniombee nataka kuolewa. Mtu yote akikuja mgeni tunaitisha wito wa pekee, aki nimekuja niombewe nini? Nipate bora tu ni mwanaume anavaa longi. We olewa mapema, oa mapema upate mwanaume bora, sio bora mwanaume. Haleluya.
Na nikisema hivyo, sijasema usijipange, jipange, soma mapema, soma umalize masomo kwanza. Ndoa haiendi popote, wanaume hawaishi Kenya na wasichana hawaishi Kenya. So soma kwanza mapema ndio best. Jipatie masomo, wacha kuchelewa. Wazazi, tuweke watoto shule mapema, wasome mapema, kisha wamalize wakiwa bado wadogo na vichwa vizuri. Angalau wacha mtoto wako kabla hajafikiria ndoa amemaliza university. Wacha kukawisha mtoto nyumbani, amekaa kaa akirudia rudia, amefika mahali anataka kuoa, ndio unamwambia enda college, enda university. Akienda college anakuja na msichana, anakuja na mwanaume, ati mimi niliolewa, niko na mtoto. Unamuuliza, kijana yangu nilikusomesha uende ulete wasichana. Tulia buda, tulia buda. Unaongelesha mzee mwenzako, hata mimi ni baba. Tulia buda. Unaona, hata mimi niko na familia kama yako. Tulia. We, somesha hao watoke mapema. Na nyinyi mkisomesha, ng'eng'ana na hiyo masomo mapema. Mapema ndio best. Ng'eng'ana nayo ikusaidie. Na ujipange kimaisha. Hawa jamaa hata utawategemea, wanaanza kukutegemea. Wakimaliza tu masomo wanaanza kukutegemea. So jipange, ujipange masomo na ufunguke akili. Unapoweka bundles kwa hiyo simu yenye uko nayo, ilikuzalishia akili kiasi gani? Tumia kitu ambacho uko nayo kuzalisha kitu. Wacha kutumia tu simu. Simu inaweka bado, unaweka bado, uangalie watu walipost nini, waliweka nini kwa memes, sijui kwa nini. Wacha ikusaidie nini? Mimi nikiweka bundles kwa simu najiuliza inanizalishia akili kiasi gani ama pesa ngapi? Hiyo vitu viwili ndio nakaa kabla sijaweka bundle. Inanizalishia akili gani ama inanizalishia pesa kiasi gani? So ukiniona hivi lazima nizalishe pesa. Siwezi nunua smartphone ya kuja kuchat WhatsApp, Facebook na kadhalika. Lazima ninunue smartphone yenye itaniletea pesa. And that's why ninapochagua nachagua yenye ninajua itatoshana na pesa yenye italeta. Wewe ulisaidika nini? Kando na kwamba unajipiga selfie na kupost, tutapatana vijana wakati wazee hawako, tutaongea mengi. Mapema ndio best. So tafuta wokovu na ubatizwe mapema. Angalia kijana, ni kijana wa miaka 8 lakini alitafuta uso wa nani? Wa Mungu. Alafu unakuja unasema we bado mdogo. Bado mdogo. Tafuta Mungu mapema. Wale uko na miaka 12. Youth na ambassadors, ati bado hujabatizwa, unangojea nini? Marko 16 aya yake ya 16. Aaminie na kubatizwa ataokolewa. Asiyeamini atahukumiwa. Halo, atafanyiwa nini? Atahukumiwa. Taarifa mpya nakupatia leo free. Iweza ubatizwe. In case Yesu akikuja kabla hatujamaliza semina hii tufike Sabato ijayo, usipojipanga na Yesu akafika ghafla na hujabatizwa, please, ukiniona ninaanza kunyanyuliwa nikienda, hakikisha umenituma na salamu. Maana hauta make si Yesu anaelewa. Kwani ule mwenzi alikuwa msalabani alibatizwa saa ngapi? Kwani hata Yesu angebatizana saa ngapi na alikuwa msalabani? Yesu alimalizana na yake akaambia, tuko na wewe paradiso saa hizi, ninaangalia condition yako tu, nimekuelewa. Wewe uko msalabani, batizwa, zaliwa upya, tafuta Mungu mapema. Soma kitabu cha Mhubiri 12 aya yake ya kwanza inasema ni vizuri kumtafuta Mungu. Mkumbuke Mungu siku za ujana yako, kabla hazijaja siku utakazosema sina furaha ya hii. Nilienda seminar, mimi sikutoka juu ya miti nikaanguka nikaanza kuhubiri. Nilienda seminar kama nyinyi. Nilienda mikutano, nikahudhuria na nikajua ya kwamba ni vizuri kwenda mapema kumtafuta Mungu. Nikabatizwa mapema, nilihubiri mapema. Juzi last week, the other week, sio hii, ile ingine nimemaliza crusade pale Kericho. Panaitwa Annex Medium, pale Medium Prison. Yeah. Nikaenda pale tumehubiri. Mama mwingine akakuja akaniambia, unajua wewe kijana ni saizi ya kijana yangu. Nilianza kuhubiri zamani na ananiambia 2010. Ati ni zamani. Nikamwangalia, nikamwambia wewe mama ni wa miaka 49 na mimi ni wa miaka 40 hiyo.
Yenye nakaribia hapo. Nikamwambia tunashindania nini? Aliniambia, ha? Nikamwambia wewe ulianza kuhubiri na kutumwa makambi 2010. Mimi nikisimama pulpit nikianza kuhubiria watu na kwenda mikutano ya hadhara, crusade, wacha hata kambi peke yake. Nikamwambia ilikuwa miaka 5 nyuma yake nikienda makambi na ku. So kabla hujaanza tayari ya 2010 nilikuwa nimemaliza miaka 10 nikihubiri. Akaniangalia hivi. So nasema nini? Ni vizuri kutafuta Mungu mapema. Na utafute saa ile bado uko energetic. Na ubadilie tabia yako. Badili tabia yako mapema. Wewe mwenye umekuwa ukienda, nimeshangaa sana ambassadors vile wameng'ara. Hata imagine wamama wenye mko kwaya, wengine mliona wivu ndiposa msemi amen kubwa. Acha nikaribia wa vijana mahali waling'ara. Ajabu ni kwamba vijana wenyewe ambao wako senior, kama ambassadors wameng'ara, hamjang'ara. Shida ni nini? Badili tabia mapema. Wanataka kukaa kama Oria, shati hang kama koti yangu, ndio ukitembea hivi usijulikane wewe ni nani. Na wana Biblia. Si niwaulize vijana wenye wamekomaa wako na Biblia, weka Biblia juu. 5 4 3, okay. Si unaona ni karibu 4 5. Mubebe Biblia, takin kama mtu. Mahali ninafanya kazi na mahali nimeingia. Nimetembea, hata kuna siku nimeenda mpaka State House. Nimetembea kwingi. Na hata saa hizi mahali ninatembea, my friend, ukikuja na hiyo shati yako sitatembeza wewe na nitajifanya sikujui. Nisije nikaambiwa, excuse me, leo unatembeaje na majambazi? Mahali ninaenda unatembea kama mwanaume mwenye ameng'ara. Badili tabia mapema. Hata siku nyingine nimetembea barabarani hivi, sikujua watu kumbe walikuwa nafukuzwa, polisi wameingia, in town inasafishwa. Nimetokezea tu hivi, watu wanafukuzwa vijana. Hey, hey, hey. Nikaambiwa unapatikana utarushwa, utashikwa na polisi, watu wanakimbia mbio. Nikaambia hai, shida iko wapi? Mimi nikatembea. Akaja akaniambia, afisa, si uende kwa nyumba, tunaenda tukishika watu. Vile unakaa hata tabia yako inaonyesha. Change, badilika mapema. Usitutishe wasichana, usitutishe na magoti. Ati unatuwekea magoti inaonekana na unaimba hapa, alafu nataka sasa kutingiza tingiza tuone magoti. Usitutishe na magoti, tumeona mpaka ya ngamia iko na pea mbili. We moja tu ndio inakutisha. Ngamia iko na ya kwanza na iko na ya pili hapa nyuma. Ukitaka kukamua inapiga magoti ile ya kwanza, ndio unaikamua. Ikitaka kulala inapiga hii ya pili. We pea moja tu ya magoti unaturingia. Ficha, badili tabia mapema. Kina mama, ndio shida yenu hamnisikii. Mnaniangalia sideways, wacha nikuje katikati. Nasema hivi, kama umekuwa mama, kuwa mama na ufundishe wasichana kuketi. Ninakumbuka mama yangu alikuwa anapiga wasichana makofi. Unakaaje kama mzuri? Ati siku hizi mnasema akikuwa mkubwa ataelewa. Ataelewa na hujamfundisha. Piga yeye, gonga yeye akiwa kadogo, akifanya miguu hivi, gonga hiyo miguu na mwambie. Kwanza mama ati alikuwa mkorofi. Sijui wa mama mlienda wapi? Wa mama mko? Mlienda wapi? Ama Wakisii mnasema nini? Mimi nitasema kama mliambiwa haisemi, mimi nitasema. Mama alikuwa anapika ugali hivi, anapata msichana amekanyaga pande hii na pande hii pale jikoni ya nyumbani. Najua watu wa gas sisi watao na tujui hiyo. Anapika ugali hivi, anajifanya amemiss na ametoa ile ugali yenye bado ni maji maji, haijakuwa nzito, haijakuwa siwe sana, si nzito sana. Hiyo ugali inakaaje moto na haiachili. Anafanya fanya kusonga hivi, alafu anakuguzisha kwa mapaja msichana, nya! Kasichana kanaruka. Mama! Anaambia tabia mbaya nione tena. Hiyo msichana si anang'ara. Badili tabia, badilisha watoto mapema. Hao wenye anaruka ruka hapo akicheza, badilia tabia yao mapema. Na msianze kung'eng'ania nguo. Mnang'eng'ania nguo zinawabana, zinaenda wapi? Badilisha mapema ndio best. Na kama hiyo mapema ni lini? Ni leo. Jambo la pili katika mfalme Yosia, akaenda kwa tabia za baba yake Daudi. Have a mentor, kuwa na mtu ambaye anakutrain. Kuwa na mtu ambaye unaweza sema anataka kuwa kama Jona. Nilipeleka msichana shule nikanyamaza. Watu hawakunijua. Principal peke yake ndiye akawa ananijua. Wakati wako kwa mkutano huko, akaulizwa, wewe msichana, Yaani vile ameongoza wasichana wengine, ameongoza shule mpaka akafanywa ndio spiritual leader wa shule. Wakawa wanajiuliza, ameenda kanisani local church ya kule shuleni. Watu wakauliza, hii msichana ni wa wapi? Mwingine akamwambia, hebu tuambie, hii tabia hatujaiona msichana mwingine ako naye, tuambie. Akasema mimi ni wa fulani. Wakasema kwisha. Hata tabia tumeona tu uliposema tu fulani, tukaona hiyo tabia kwa mtoto. Train mtoto mpaka akijisimamia, tabia yako inaonekana. Si ndio huyu kwani namsekea? Kuwa na tabia yenye inaonekana mpaka ukienda katikati ya watu ubadilike, na uwe na mtu ambaye anakumodel. Na mumodel, hata ndio nikasema acha nimlete mpaka Kisii aone wa Kisii na angalau ajisikie vile nafundisha pia. Model somebody. Mentor somebody. Yeye unaposikia alikuwa na Daudi baba yake, alikuwa anafuata mambo mazuri za Daudi baba yake. Si kwamba Yosia baba yake directly alikuwa ni Daudi. Ujue alikuwa na baba na babu na wengine, lakini ukoo wa nani? Daudi. Akaangalia Daudi akasema, this is my mentor. Je, wazee, can you mentor somebody? Kuna vijana hapa wazee wa kanisa nawauliza, wanaweza kuangalia na kusema nataka kuwa kama elder fulani. Wamama, kuna wasichana hapa wanaweza kuiga mifano yenu. Mapema ndio best, mubadilike. Na wa vijana, kuwa na mtu ambaye anaweza kukusimamia, anaweza kukuuliza na anaweza kuambia hii tabia ni mbaya, hii tabia ni mbaya, na akasema yenyewe kama ni wewe umeniambia nabadilisha. Have somebody to mentor you. Another thing, hakikisha umekuwa kielelezo chema kwa mtu. Unapokuwa mentored, mentor somebody. Alafu jambo lingine, watoto waheshimu wazazi mapema. Akafanya mema machoni pa Bwana kama Daudi baba yake, kumaanisha ya kwamba hata baba yake kijana huyu Yosia, japo alikuwa mdogo kitambo achaguliwe katika Israeli aongoze watu, lazima hata kwao ulikuwa unasikia kweli kama mtoto wa fulani, kwa kama mtoto wa fulani. Heshimu wazazi wako ili uheshimiwe hata na taifa. Ukitaka kujiheshimu, anza na wazazi. Nimepata watu huko Nairobi, unapata mtu anasema siwezi enda Kisii. Kwa nini? Imagine, ama mjui, sijui walikuwa wanatoka Kisii wapi, lakini sijawauliza, lakini ni wako Nairobi. Wakasema ati hawa wazee, yani nyinyi ati mumezeeka mnawasumbua. Tabia mbaya sana, badilika. Kama angelikutupa kwa choo, kama angelikutupa kwa street, heshimu huyo mzazi mapema, ili siku moja ukuje ukuwe mtu wa maana. Usije kawa kama mzee jamaa mwingine kwetu ati amesoma akawa anasema, ah, huyo buda ananisumbua, huyo masa ananisumbua, ati wacha maadhi niende nimuonyeshe. Nakuja, sasa nyinyi mnanisumbua sumbua kila siku mnipiga, nimekuja, nimekuja. Mnatakaje? Hebu mnishow. Sasa anafanya fanya hivi, alafu anazungusha kifunguo hivi ati ya Range. Inaitwa Range Rover, Anaita Range. Anazungusha hivi na kufanya kichwa hivi. Ni aje buda? Tunishow mapema nataka kurudi. Kijana wetu hata umefika. Mama anakuja, mwanangu sije ukule. Nataka tumbo isokote maadhi. Sasa anafanya fanya kifunguo hivi ati arrange. Sasa hizo ako na smartphone mbili. Moja inaitwa Z Flip. Mnajua Z Flip? Hawa wanajua, nyinyi hamjui. Yaani ni kasi mingine ni smartphone lakini inakunjwa katikati na kioo haivunjiki maana imeundwa hivyo. Ingine ni iPhone 14 karibu na 15. Na anazishika hivi. Unajua iwekage kwa mfuko utajuaje? Unaona vile inashikwa? Alafu sasa ameweka inaitwa spectacles, si za kuangalia na za kusoma, zinawekagwa hapa hivi. Alafu anaangalia mzee hivi. Mama akaambia, mimi najua kitu kinakusumbua. Mnanisumbua sumbua. Kitu kinakusumbua ni hiyo matiti nilinyonya. Niambie ni lita ngapi nilinyonya nikulipe saa hii. Mama akasema, mwanangu, tema hiyo mate. Akaambia usiniletee. Akaenda akaingia kwa gari Range, akaenda akanunua maziwa lita 200, akaweka kwa nini? Drum. Kwao unaishi huko juu. Yaani nini, unatoka huko juu na barabara, unateremka unakuja unakuta kwao hapa. Sasa gari anaiachaga hapo juu kidogo ndio ateremke kwao. Akuja akasukuma, ameweka kwa gari Range Rover nyuma, Akafungua boot, akateremsha hivi, ikaanguka chini. Sasa akaona inakimbia mbio, akasema isije ikapasuka. Akaamua kuja hapa chini, anaishikilia polepole, akiteremka, akiteremka, akiteremka. Sasa ikateremka, ikateremka, ikapata momentum. Anapelekea maziwa mama yake yenye alinyonya. Vijana, jipange na kuheshimu wazazi mapema. Mapema ndio best. Kadrum kakaanza kukimbia, kimbia, akafanya hivi, akategwa hivi, akaanguka. Naye drum ikakuja, ile kitu imemtega, ikagonga hivi. Inapogonga hivi, inainuka kidogo, jamaa ako hapo chini. Sima wazazi tu walilia moja na ikaisha na akawekwa 6 by 3. Story kai. Heshimu wazazi, uishi mapema, uishi vizuri. Mapema ndio best. Sikia, alitafuta wokovu. Niko mstari wa 3 katika kitabu cha mstari wa 3 na 4, Second Chronicles 34 verse 3 and 4. Alikuwa na umri wa miaka 16. Nataka kuongea na vijana wenye wako na 16. Biblia inaniambia kwamba alitawala, baada ya kutawala miaka 8, Yosia akatafuta wokovu, akatafuta uso wa Bwana. Kumaanisha hata hii miaka 8 alianza tu kumtafuta Mungu, lakini alileta commitment na akabatizwa na akabadili maisha yake akiwa na miaka 8 zaidi ya uongozi, ikakuwa miaka 16. Ambassadors, are you there? Ni vizuri kutafuta huyu Mungu mapema. Huyu huyu. Kuanzia hiyo miaka 16 uko naye, tafuta Mungu, atakusaidia sana. Sikia verse 3 anasema, kwa kuwa katika mwaka wa 8 wa kumiliki kwake, naye akali mchana, alianza kutafuta Mungu wa Daudi baba yake. Unaona wazee wamekaa, angalia babu kama huyu. Usifikiri ameletwa bure hapa. Huyo Mungu amemjua. Hata mimi nimemjua, ningekuwa nimemwacha kitambo. Na ukiona huyu Mungu akusaidie, achana naye. Wachana naye kama akusaidii. Ukiona baba kama hawa wawili wanatafuta Mungu, tafuta huyo Mungu. Na umri wake yote, ameona raha zote za dunia na hajafuata. Ameona wazee wengine wanakunywa huko, walale nyumbani na hawajakunywa, wako hapa. Tafuta Mungu wa hawa. Alianza kutafuta Mungu na akafanya nini? Hata katika mwaka wa 12, 12 ongeza ile miaka yake 8, hiyo ni miaka ngapi? 20. Halo vijana mpo? So tangu akiwa ambassadors mpaka amekuwa youth, senior youth, 20 years. Akaanza kusafisha Yuda na Yerusalemu na kuondoa mahali pa juu na kuondoa maashera na sanamu za kuchora na za kusubu. Ni vizuri uondoe sanamu. Unapoamua kuokoka, uondoe sanamu, na ni leo, si kesho. Uondoe sanamu katika maisha yako. Akiwa katika umri wa miaka 16 alifanya mazuri. Angalia, alikuwa bado energetic. Jambo lingine, akaondoa miungu akiwa miaka 22. Ehe, alafu miaka sanamu ni aina gani? Ya kwanza, ornament. Ondoa hizo sanamu. Unaposoma kitabu cha Mwanzo sura yake 35, unapata Mungu anapomwambia Yakobo, inuka uende wapi? Bethel, ama nyumbani mwa Bwana ambapo nitakubariki. Wakaondoa sanamu zilizokuwa masikioni mwao na kwenye, nitasoma hapo, utapata vitu wenye mnaweka earring, hizo bangles, hizo vitu mnaweka hapa za shanga, sijui ziko na mauzi, hizo ni sanamu, mziondoe. Kama Yosia akaondoa mapema, ndio best. Wewe hujawahi faulu maishani na unasema ni kama kuna mtu aliniroga. Hiyo vitu umeweka wapi? Kwa mikono, kwa masikio, kwa shingo, ulizitoa wapi? Ziondoe mapema. Jambo lingine, unashikilia ma boyfriends na ma girlfriend. Hizo ni masanamu, hazikuweki pahali. Wewe umesoma, unafikiria umesoma na ile hali uko na ka girlfriend, either pale college, either hapo shuleni secondary school ama primary, ama hapo kijijini, ama ule jamaa unajua wewe, huyo boyfriend ama girlfriend, waachana nao. Mnaweza niambia kwa nini ninasema mbele yao? Wazazi, siku hizi vijana wanafanya vituko kuliko ile tunajua kwa nyumba ndani. Nawaambia. Na siku hizi hatuulizi nani amewahi fanya, tunauliza nani anataka kubadilika. Ndio ulikuwa unajua hiyo.
Hatuulizi nani hajawahi fanya. Hawa road test wamemaliza mileage. Gari unaona gari ni KDA, gari juu, lakini engine ni KYY. Yaani gari angetoa engine tuangalie ni gari ile inaendaga, lakini juu tunatembea vifua mbele, tunaringa sababu Yesu ni mshindi. Wasichana anasema haleluya, nikiolewa na huyo nitafikia mbinguni haraka. Akifika huko ndani ya nyumba ni scrap. Haleluya. Ondoa hiyo boyfriend na hiyo girlfriend na uokoke mapema, ndio best. Ondoa hizo masanamu za ornament, ondoa hizo masanamu za maboyfriend na magirlfriend. Shida ni kwamba wasichana wa siku hizi wamesema vijana hatutaki, maana wanakukuamilia. Maana vijana wa siku hizi ni useless, wanataka kuwa sponsored na wana wasichana. Msichana anaenda kula fisi yenye baba umetuma na mama alishe kijana. Nimekaa pale Kericho, nilikuwa nafikiria Nairobi ndio kubaya, Kericho ndio afadhali. Nimekaa katika plot moja juzi nikaangalia, karibu ni wanafunzi wote wako colleges, wengine medical, wengine zingine wako colleges. Nilishangaa kuhakikisha ya kwamba wasichana wenye wamelipiwa wako innocent, wanakuja wanalipiwa nyumba na mama na baba, anaambia ati mama, si unitumie, kuna project tumeambiwa lazima tulipie. How much? 5000. Ati 5K tu mom. Yaani unaita 5K tu. Na mama yako mwenyewe kiatu anabagini hiyo ya 300 ikuwe ya 200, na unamwambia 5K tu. Alafu unakuja unaweka jamaa. Yaani wewe ndio unanunua chakula, jamaa tu ni kuketi hapo, wewe unaenda kazi, arudi. Kazi tu ni kusikiliza tu ufa yenye ulikoni mzazi wako ndio ukanunua naye. Shame on you. Mapema ndio best. Ondoa hizo ornament na uokoke. Yesu akirudi na hutaki kuachana na hiyo, tafadhali elders, tupokee hizo salamu tukienda nazo mbinguni, tumsalimie Yesu, tuambie walikataa kubadilika. Jambo lingine, church sanctity. Kuna ibada ambazo zimekuja za zilizo mbaya ndani ya kanisa, zimekuwa ni sanamu. Mojawapo stima irudi. Wachana usiguze, stima usiguze, mimi sitengenezee stima. Kazi ya malaika ni nini? Kisha nikaona Ufunuo 14. Kisha nikaona malaika mwingine hebu tokeni hapo. Haya, na mtoke hapo mkuje hapa. Na wewe utafutana yeye kitu usikalie juu ya meza. Kitu ukikosa nenda kwa ile. Haya. Na mapepo yasikie. Hii mambo nitasema na lazima stima ifanye. Na wewe utafute kiti uketi. Na mapepo yajue ya kwamba mimi sichanganyikiwi, watoke hapo kwa jina la Yesu. Na kungoja brother, na lazima tuziondoe. Tusijifanye tu hatuna miungu, tuko naye. Kama Waadventista wa Sabato kuna miungu ambayo tumeziabudu, tuziondoe. Kitu cha kwanza, uimbaji. Tunakuja hapa tumeng'ara kama kwaya, tunaimba. Sauti, tumeabudu hizi vitu zinaitwa vipaza sauti. Unasikia kama ni kuimba tunasikia boom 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 boom. Alafu nyimbo ikikuja inaenda chini. Tulikuwa tunakuja kusikia mdundo ama nyimbo. So hizo midundo ziepuke. Tuko pamoja? Naendelea. Jambo la pili, ibada lazima iwe takatifu. Kama ni sabato ni sabato na ni ya ibada. Nimeshangaa kule makanisani mengine wameanza kaujinga. Kama elders mko naye hapa, mkome na muokoke na mapema ndio best. Kitu kinaitwa sadaka maalum. Mchango ni mchango, sabato ni na haishikani, yote mbili ni vitu tofauti. Kama mlikuwa mnafanya sabato mchango kwa jina mnaibatiza sadaka maalum, mkome kwa jina la Yesu.
Na muanze kufanya sabato itakasike. Hizo miungu muondoe na muondoe mapema. Ni vizuri nimekuja nikawapata, sijapata vijana peke yake. Hata hatujawahi ambiwa, hamjawahi ambiwa, ambiweni. Ni vile sina muda wa kusoma roho ya unabii na vitabu vya Biblia. Mjue ya kwamba vitu vingine ati unajua washiriki hawapo watapatikana Jumapili. Nikiwa kanisa la Voi Central kitambo, kuna watu walitaka kufanya hivyo, tukasema church sanctity, miungu yenye tumeomba za kigeni waachana nazo. Sabato tunaabudu na michango tunaweka akuwe Jumapili. Tukasema mwenye anataka kuja kesho tutakuwa na mchango na ikiwa imetangazwa. Tumejenga kikanisa, bonge la kanisa. Ili ni ndogo, size ni refu kama hii na upana, lakini linaenda juu mpaka ghorofa, mpaka kuna mahali kuna balcony huko juu na maofisi huko juu. Tukajaza compound, yani tulijaza compound ya kanisa mpaka hakuna parking. Yani fence ya mwisho ndio mlango ya kutokea nje. Kwa nini? Tulienda tukasema Mungu habahatishi. Tukaweka Jumapili, wenye watakuja wakuje. Hatujaita politician hata ngapi? Tukajenga kanisa la milioni ngapi? Milioni ngapi? Wazee ndio wanajua, najua vijana hawajui nikifanya hivi. Wazee milioni ngapi? Si mmeona vijana mtakopi kutoka hapo. So namaanisha nini? Namaanisha ya kwamba kwani mliguza hii waya kuja hapa? Rudisha hii waya kuja hapa moto. Nahitaji moto hapa. Mapema ndio best. Tupange. Kama ni vitu vya kupangilia, tupange mipangilio. Wacha kubahatisha watu ati kwa sababu watu tunawapata hapa. Wacha tuweke tu iwe leo. Wacha tuweke iwe leo. Kitu kingine, dancing inaingia. Nawaruhusu na washukuru wanakwaya, mmeimba vizuri na ambassadors. Kuna wanakwaya wengine wanakuja na nguo zimewakaza sana. Baada ya kuwakaza sana, wanakuja alafu wanaimba na wanakaa hivi. Wazee tunataka kwenda mbinguni, mtuache muokoke. Kama hamtaki muende muimbie huko nje. Nimeona nyimbo nyingine ya Kikisii sijui inaimba nini nini senseni sense hiyo sasa. Kama hutaki kuokoka na kuja kuimbia Mungu, nenda imba hiyo huko. Wacha kutuletea tunatembea vifua mbele. Wachana naye, tunataka kumwona Mungu. Yosia akatoa miungu yote iliyokuwa katika Yerusalemu na mahali pote pa juu. So ni vizuri kujipanga mapema. Mapema ndio best. Tuondoe hizo vitu kanisani kabla hazijashika mizizi. Nimeona juzi Pathfinder. Tukiwa na hawa nitawaonyesha vituko. Lakini mzazi ukitaka kuja si ukuje. Lakini ukikuta tukiongea vituko, usiseme he wameongea makubwa, si wewe ulijileta. Utaamka pole pole na utaishia. Lakini tutaongea hapa kila kitu. Tuongee. Pathfinder tulikuwa tuna match vizuri kabla ile mambo ingine kuja. Saa hii hatujui changing to Zimbabwean style. We, hata ukienda askari wa Zimbabwe na Pathfinder wa kanisa la Zimbabwe bado wana match vizuri. Sijui changing to Zimbabwean style. Shindwe kabisa, mapema ndio best. Change. Msilete vitu zingine kanisani. Angalia, akiwa na umri wa miaka 26, anasema katika mstari wa 8, hata katika mwaka wa 18 wa kutawala kwake wakaitengeneza nyumba ya Bwana Mungu wake. Unapofaulu, vijana, mnapofaulu na mkaajiriwa kazi, tafadhali kujeni mkamilishe kanisa. Kujeni muondoe mbao, muweke chuma, msupport hizi balcony, hizi pillars. Mnaona wazee wamefanya kazi, hizi pillars mpate advantage, mkuje muongeze juu, mtengeneze balcony hapo. Hallelujah. Jengea nyumba Mungu kanisa. Invest kwako, invest kwa Mungu. Na nyinyi wazazi, ukiona kijana yako na hawezi chunga ile mali unaleta. Unajua kuna vijana siku hizi criminal. Unaona kabisa huyu hatachunga mali. Mzee siku ile unaanguka hivi, bado uko mochari. Sijui kerao kama kisi hata hujatolewa. Jamaa anasema tushapoa. Yaani washapoa kabla hata hujakuja kuzikwa washapoa. Nauliza, ni aje? Niko na kaa eka 2, unaweza kuja kununua. Yaani wanapiga bei vitu vyako. Ukiona uko na vijana kama hawa hawataki kujali mali yako, tafadhali andikia kanisa nusu ya mali yako, so that people can preach beyond your grave. Mpanga mapema.
Na ukiona watoto wa aina hiyo, tafadhali chukua mama. Unaona wamezeeka hawa, chukua yeye, uza point mbili, weka mfuko, ingia ina coach, ingia utange, enda Mombasa wiki moja na mama. Hata yeye aache kuugua, aende aburudike, maana wenye utawaachia mali wataharibu. Ukisikia kamwili kanaanza kukataa maneno, ambia mama, tuende Nairobi tujivinjari, tuende tuogelee Mombasa, endeni muogelee, maana hao jamaa watachunga mali. Lakini ukiona ni responsible, wagawie nusu na pia nyingine upeane kanisa. Yosia akaanza kumjengea Mungu nyumba, na baada ya kumjengea nyumba, pia ni vizuri kufanya kazi ya Mungu tukiwa bado wadogo, tukiwa tunaweza. Na ili mtoto wako asije kuwa ni wale wa kutapanya mali, fundisha watoto wako kwenda shambani. Tuko mashambani, fundisha mtoto wako kufanya kazi. Nimeona nyumba zingine nimetembea, maana nimetembea Kisii, nimetembea tembea kidogo, nimeona wamama, mama mzima, hata unasikia kiuno kinakusumbua, unang'eng'ana na kubeba maji mtoni, uko na kasichana 16 years, kana kufanyia nini ukibeba maji mama? Uko na kakijana baba, uko na kakijana kako 21, alafu kumefunga shule holiday ndefu hivi, unang'eng'ana na mkwajo, ukifukuzana na ng'ombe kanaenda mbio, ati kijana anakuambia ah, buda, hiyo mazi siwezi. Alafu kakae kwako, kapange mapema. Na njia ya kukapanga mapema, kuna vitu ambavyo nyinyi wazazi hamuwezi sema. Tuambiane ukweli. Unajua, unaambia msichana wako, na hiyo tabia mbaya mwache hiyo tabia mbaya. Letee sisi. Ambia tuletee. Tumishi. Waambie atuletee watu. Tuwapange. Tunakuja kukuambia hiyo tabia ya mwanamke, unakuja kutukalia kama mwanaume unatuwekea miguu pale, tutakuja kukuambia bad manners. Wewe unaambia mtoto akae vizuri. Mama anaambia baba yenu anasema mkikaa vizuri kivipi? Tutawaambia mapema ndio best. Tuma hawa hapa tukuje tuwaambie. Mama, mtume mtoto hapa. Leta yeye hapa, tutakuja kumwambia kila kitu. Mapema ndio best. Panga hawa jamaa wasikuletee kisirani. Usije ukakaa kama mwingine kwetu aliambiwa amka asubuhi holiday kama hii. Alafu anaambia, "Je, twende church." Amka, amka tunachelewa kwenda kanisani. Anasema, mama acha kunisumbua. Ni saa 2:30 inaelekea, msichana bado analala. Hata wewe umeshakunywa breakfast, umejitayarisha, umeshika Biblia. Baba anasema, "Si uambie yule msichana atoke." Unaenda unapata analala. Alafu unamwambia, "Tutoke twende church. Harakisha twende kanisa." Anakuambia, mama usinisumbue. Ati nisikusumbue. Hujui leo ni sabato, amka, amka twende church. Anakuuliza, "Mbona mama unanisumbua? Kwani uendi church?" Akamwambia, "Situmiangi." Ati afanye nini? Utumii nini? Situmiangi church. Ati utumii nini? Situmiangi church. Akaulizwa, ati yani hata wewe Mkristo unasema hivyo? Akasema, kwani mama nisikia nikijiita Mkristo? Si ndio mnaniita Mkristo? Sasa unabaki kushika kichwa. Woi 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 woi. Gaki gaki. Nitafanya nini? Lete yeye. Tukutane hapa tusalimiane, arudi nyumbani akiwa mwanadamu. Haleluya. Na natumai nyinyi wenye mmekuja hapa na wengine mtakao walete, hata wale wa Jumapili, mimi ninakaribisha wote. Mimi ni mhubiri wa watu wote. Hata mkileta wa Jumapili tutawakaribisha. Hata mkileta wale wa wote kama wako hapa, wa Katoliki, wa nane. By the way, mimi watu ninaitwa makanisa mengine ya Jumapili na ninaenda na ninahudumu kabisa kama pastor wao. Hata ukikuta kule Kericho and Environ wanasemaga pastor wetu. So waleteni tena hawa, tukutane na hawa, maana mapema ndio best. Watayarishwe wamkutane na Yesu mapema, ili Yesu akirudi mapema atukute tumekuwa tayari mapema na wote tuweze kwenda wapi? Nyumbani, maana mapema ndio best. So fanya kazi, tengeneza investment na rudisha zaka. Zaka hatukuji kupeana, tunarudisha, ni ya mwenyewe. Sadaka ndio unatoa, zaka hautoi, unarudisha, na ni a must, na ni baraka za pekee. Hata mlevi mwenye anatoa zaka, wacha niwaambie, unajua Adventista tunajifanya Mungu ni wetu pekee yetu. Hata mlevi Mwenye anatoa zaka anabarikiwa, maana alisema leteni, atawabariki. Na wacha nikwambie, Mungu hajasema nitawabariki kwa sababu mko wa Kristo. Bora umerudi, rudisha uone. Ama ukuje nikuonyeshe wenye ninawajua walevi na hajawahi gonjeka. Shamba lake linang'ara hata kuliko langu, maana anarudisha. Na usike kujenga nyumba ya Mungu. So tunaongea nini tunapomaliza? Sikia hili. Second Chronicles 34 verse 1 up to 2. Yosia alikuwa na umri wa miaka 8 alipoanza kutawala, akatawala miaka 31 huko Yerusalemu. Akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana, akaziendea njia za Daudi baba yake, asigeuke kwa kushoto, kwa kuume wala kwa kushoto. Tuweze kujumuika kama Yosia, tumtafute Mungu, tutende mema, tubadilike na kumtafuta Mungu wa baba zetu mapema ndio best. Na hujachelewa, hujachelewa. In case unafikiria kwamba labda mimi nilikosea, hata familia yangu sikutengeneza, marekebisho ni sasa. Anza marekebisho sasa, maana hujachelewa. Marekebisho ni sasa. Namalizia kwa aya hii, Wakorintho wa pili 6. Wakorintho wa pili 6 aya yake ni ya pili. Second Corinthians chapter 6 verse number 2. Kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndiyo sasa. Tazama, siku ya wokovu ndiyo. Amesema ndio leo. Ndio? Mapema ndio? Nani ambaye alikuwa amefanya kinyume na anataka sasa kusema ya Bwana nirekebishe mapema? Simama. Nataka kuomba na wewe. Mwenye anasema nilikuwa nimechemsha